Mitandao. Majina yangu ni Mchungaji Daniel Kasena Saro. Tuko Kenya, sehemu ya Kilifi County, Kaloleni Sub County, Chanagande location, Mikiriani sub location. Kanisa hii inajulikana kama Zion Celebration Church Mikiriani Headquarters. Tuna makanisa mengine yametapakaa huko mbali na mbali, lakini hapa ndio makao makuu. Hivyo nataka tuende kwa neno la Bwana, na nimesema kwamba kuna mtumishi wa Mungu ambaye kwa rehema za Mungu aliwahi kuombea maiti kule Maandani na ikafufuka. Mungu alinena naye majuma mawili yaliyopita kwamba nifundishe haya mafundisho ili kile Bwana amenipatia watu wengine pia wakijue, na ndio maana nimesimama kuleta mafundisho haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Aha. Wale wanafunzi wazuri ambao nilifundisha, wangapi wanajua maandiko hayo yanatoka wapi? Nafundisha leo. Aha. Kitabu gani? Ehe. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Niko kwa mafundisho. Aha. Nani anajua? Watu wa Mungu wanaangamia kwa kukosa nini? Nataka msomaji atufungulie Biblia. Haya, tutasomewa hapo. Tufungulie kitabu cha Hosea kwa haraka haraka. Tunaanza na msingi wa mafundisho haya, wengi wametamani. Hosea 4 mstari wa 6, na kwa sababu ya wakati nitasoma. Kwa sababu ya wakati nitasoma Hosea 4 mstari wa 6. Hosea ni Agano la Kale kwa ajili ya msomaji wetu, lakini nitasoma straight alafu atasoma maandiko mengine. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu wa Mungu wanaangamizwa. Neno kuangamizwa kwa lugha nyingine ni kwamba wanauawa. Watu wa Mungu wanafanywa nini? Kwa sababu gani wanauawa? Kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nikitangulia ni kwamba Biblia inasema na kwa sababu ya wakati nitakuwa nasoma mimi. Nitakuwa ninasoma mimi kwa sababu ya wakati. Mathayo 11:12 nitakuwa ninasoma ikienda haraka haraka. Biblia inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hadi hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipofuatwa na wanafunzi wake, aliulizwa na wanafunzi wake akaambiwa, wanafunzi wa Yohana Mbatizaji wanafundishwa jinsi ya kuomba. Wanafunzi wa Yohana Mbatizaji wanafundishwa jinsi ya kuomba. Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu nao wakawa wanamuuliza Yesu wafundishwe jinsi ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni lazima ufundishwe vita vya kiroho. Umeokoka ndio, lakini kuna mbinu ambazo ni ufundishwe za vita za kiroho ambazo zitakupatia ushindi juu ya shetani, ili upokee uzima wako, upokee baraka zako, upokee ndoa yako, upokee kibali chako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo maandiko yanasema Yesu alipokuwa anawafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba, akasema mkiomba Semeni, Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje. So Mathayo 11:12 imesema tangu siku za Yohana Mbatizaji hadi leo ufalme wa mbinguni unatekwa kwa nguvu. Na Yesu anasema mkiomba semeni, Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje. Kwa hivyo huku kwa ufalme wa Mungu kuna nini ambacho Yesu anasema tukiomba tuseme huo ufalme uje? Ufalme wa mbinguni una kila kitu ambacho unahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa Mungu una nini? Una kila kitu unachokihitaji. Ndio Yesu akasema mkiomba ombeni ufalme wako na uje, kwa sababu ufalme ukija unakuja na uzima. Ufalme wa Mungu ukija unakuja na uponyaji. Ufalme wa Mungu ukija unakuja na baraka. Ufalme wa Mungu ukija, hata kama huolewi utaolewa. Ufalme wa Mungu ukija, hata kama huelewani na watoto wako mtaanza kuelewana. Kama bwanako anasema kwamba unanuka mavi, itabadilika. Juzi juzi kama wiki mbili zilizopita nilipigiwa simu mimi na mtoto wa Daniel Kahindi Mwaro anaitwa Siasa, akiwa kule Nairobi. Mamake mkubwa yuko hapa, simama mamake mkubwa huyu, ambaye sasa ilikuwa hali imekuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwanake anasikia harufu ya mavi akiingia nyumbani. Bwanake anasikia nini? Mpaka anasema kabisa, mpaka hakai kwa nyumba, akija anatoka anaenda garage, hakai kwa nyumba, kunanuka nini? Mavi. Mtu ambaye ananuka mavi utalala kitanda kimoja? Utakuwa na haja naye? Hata wewe hiyo harufu yako leo itakutoka kwa jina la Yesu. Hiyo harufu yako itakutoka leo. Hiyo harufu uliopewa ukataliwe, leo ni mwisho, inaenda hiyo harufu. Maana baada ya siasa alitoka huko Nairobi akaja hapa, nikaja nikamwombea, na aliporudi Nairobi baada ya kuombewa, siku moja ameoga anaenda biasharani kwake. Alipofika mlangoni, bwanake akamregesha, akamwambia rudi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mzee ni shahidi, huyu alishuhudia ushuhuda. Huyu mzee wakati huo akiongea. Na bwanake alipomwambia rudi, alipokuja bwanake anasema nimesikia harufu ya malaika ndio imepita hapa. Nimesikia harufu ya nini? Huyo ambaye alikuwa anasikia harufu ya mavi hata hakai kwa nyumba, lakini hivyo anamuita bibi yake, anasema ni kama ambaye kumepita malaika, harufu nzuri. Hayo ndio maneno. Bwana asifiwe. Najua ulirogwa, lakini leo ni mwisho. Hawa ambao wamekupatia harufu mbaya ukataliwe na Bwana. Hawa ambao wamekupatia harufu mbaya usiolewe. Hawa ambao wamekupatia harufu mbaya hata hivi watu wanasema hufai, mchawi. Umepewa jina hujapewa. Kakiendelea kajina kama hapo kwamba hufai, mchawi. Kakiendelea ni kichoka, si kichoka hicho. Kishoka chaja, lakini leo nakutangazia hicho kishoka kitafika, kwa sababu hiyo harufu ya uchawi leo ni mwisho. Tunamtumikia Mungu aliye hai, tunamtumikia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hiyo harufu uliyopewa ya kukataliwa, nimesimama kama mtumishi wa Mungu naiamurisha ikakuachilie, itoke kwa mwili wako, itoke kwa maisha yako. Na nena harufu ya malaika, harufu ya manukato. Bwana siasa, bibi yake ametoka na mafuta ni yale yale, kuoga ni kule kule, lakini anasema bibi yangu rudi, nasikia kama ni harufu ya malaika, harufu nzuri. Bwana asifiwe. Nimetaja mtu ambaye anajulikana kabisa, hata maki mkubwa yuko hapa. Hiyo ndio siri iliendelea. Mchungaji hana siri, anajibu. Kama ulikataliwa njoo nikuombee, na kuambia kabisa mtoto wa bibi mwingine wa huyu bibi mdogo wa bwanake huyu ndiye huyo namuongea. Baada ya kuombewa mambo yamebadilika, maisha yakabadilika, maisha yakabadilika.
Bwana anatulia kwa nyumba, hakunuki mavi tena. Kuna harufu ya malaika, kuna harufu ya malaika, ipokee hiyo harufu. Naitoa hiyo harufu ya kichawi, naitoa hiyo harufu ya kukataliwa, hiyo harufu ya mavi kutoke kuanzia sasa. Pokea harufu ya manukato kwa jina la Yesu. Pokea harufu ya manukato kwa jina la Yesu. Pokea harufu ya manukato kwa jina la Yesu. Huko kukataliwa ni mwisho kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama siasa alifanyiwa, hata wewe umefanyiwa. Kama siasa alifanyiwa, hata wewe umefanyiwa. Hakuna kukataliwa. Kama ulikuwa unakataa, leo ni mwisho. Ukitoka hapa, ambao hawakupigii simu wataanza kukupigia simu wenyewe. Bwana asifiwe. Kama kuna mchumba alikubloki, leo atakufungulia, utaipiga na iite ti. Ushangae, leo nimempata leo na alikuwa ni mteja hapatikani. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulifutwa kazi, jitayarishe, maana ukitoka hapo apigwa simu na wewe tajiri akwambie fulani uko wapi? Njoo, njoo. Bwana alipe. Natoa mfano mwingine. Eva simama, natoa mfano mwingine. Natoa mfano mwingine. Kuna Mungu mbinguni. Mwambie mwenzako kuna Mungu mbinguni. Angalia huku kwenye watu wakuone. Huyu ana ndugu yake, nikikupatia hii microphone utashangaa. Ana ndugu yake huyu anaitwa Joseph Karisa, mkubwa wake. Alikuwa amemaliza miaka 4 hana kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaenda, alikuwa anamwambia wewe namba ya simu mpigie mchungaji alikuombee hii shida zitaisha, lakini akawa maana ni Mkatoliki. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho akakubali, akamwambia mwite mchungaji wako, maana basi ni kama ambaye mwite mchungaji wako aje aombe. Nikaenda kwa kina Eva, nikaenda kumwambia Joseph. Siku ya pili amekaa miaka 4 hana kazi. Siku ya pili Joseph akapigwa simu, akaulizwa Joseph uko wapi? Na akatoka na akaenda, na mwisho hata akapata kazi ya Coca-Cola. Bwana alipe. Kaa. Mwambie mwenzako kuna Mungu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefungwa, leo ni siku yako ya kufunguliwa. Leo ni siku yako ya kufunguliwa. Unaamini hauamini, kuna uweza wa Bwana. Tumepewa nguvu na mamlaka kuzikanyaga nguvu zote, ni zote, na kutangazia ni zote. Kama ni umasikini, huo umasikini leo ni mwisho. Tunavunja hivyo vifungo vya umasikini. Kuanzia leo pokea utajiri. Maana Yesu alikuwa masikini kwa ajili yetu, ili kwa umasikini wake sisi tufanye nini? Tutajirike. Bwana Yesu asifiwe. Nakupatia mifano live hapo. Nakupatia mifano live. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama alikuwa na miaka 4 hapati kazi, ameombewa leo, kesho aende kazini. Ni nini kilikuwa kimefanyika kama sikufungwa? Nasema ni nini kilikuwa kimeendelea kama sikufungwa? Na kama aliombewa siku ya pili akaenda kazini, alikuwa amefunguliwa hakufunguliwa? Kwa hivyo nikikwambia leo umefunguliwa, umefunguliwa ama hujafunguliwa? Uamini usiamini, kama unasikia hii sauti yangu, uwe unanisikiza kwa mtandao, uwe hapa na kufungua. Kuanzia leo kapate kazi, kuanzia leo olewa, kuanzia leo tajirika, kuanzia leo barikiwa, kuanzia leo nimekufungua kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako ni siku ya kufunguliwa kwako. Mwambie mwenzako ni siku ya kufunguliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuja kuwafungua waliofungwa. Hiyo ndio kazi ilimleta. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Roho wa Bwana yuko juu yangu, maana amenituma kuwafungua waliofungwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu mwenyewe alikuja kuwafungua walio, alikuja wafungue walio. Luka 4:18. Luka 4:18. Aha.
Soma kwa haraka.
Haya, tukasome. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Roho wa Bwana yuko juu yangu. Kwa hivyo wewe ambaye ni maskini, amini usiamini, Roho wa Bwana yuko juu yangu na nimekufungua kuanzia sasa, tajirika. Maana hiyo ndio ilimleta Yesu. Akasema Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenituma kuhubiri maskini habari njema za kwamba wewe maskini pokea utajiri kuanzia leo. Uwe unaamini uwe huamini, pokea hivyo hivyo. Kama mtu ni mgonjwa na hali chakula, huwa analazimishwa. Kama mtu ni mgonjwa na hali chakula, anafanya nini? Hivi leo basi nakulazimisha, utapokea. Unaamini huamini, na kutia na kusweka hilo tonge lazima ule kwa lazima, wataka utaki, utakula leo. Bwana Yesu asifiwe. Endelea, Roho wa Bwana.
Haya, tukaendelee. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Aha. Na.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena.
Yes. Wafungwa anasema ametumwa kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Mwambie mwenzako leo ni siku ya kufunguliwa. Ni Yesu ndiye anayesema, si Pastor Kasena. Yesu ndiye anasema leo ni siku yako ya kwa nini? Kufunguliwa. Lazima mtu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naona watu wakipokea ndoa. Naona watu wakirudi kwa mabwana zao. Naona watu wakiolewa. Naona nikifunga harusi mimi. Naona nikifunga harusi watu wamefunguliwa. Na kuona ukitajirika, na kuona ukibarikiwa na macho yangu, nitajua, maana najua ukibarikiwa utatoa fungu la 10 na mimi nitaona. Nitajua huyu amebarikiwa huyu. Najua huyu amebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Roho wa Bwana anatamani kuona mema katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapoishi katika hali ya magonjwa, unapoishi katika hali ya kupungukiwa, hali ya laana, hali ya umaskini, havimpendezi Mungu. Havimpendezi nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haimpendezi Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapenzi ya Mungu ni kukuona kwamba unafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sijui kama fundisho kama nitapata nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya. Sijui kama ni mapenzi ya Mungu ufanikiwe. Ni mapenzi ya Mungu ufanye nini? Ni mapenzi ya Mungu uwe mzima. Tusomee waraka wa Yohana kwa mwisho mwisho, waraka wa Yohana, waraka wa 3 wa Yohana, mlango wa kwanza, waraka wa 3, ama nitasoma waraka wa 3 wa Yohana mlango wa kwanza anzia mstari wa pili.
Haya, tukasoma. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Naomba ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ufanikiwe. Rudia hayo maneno.
Haya, tukarudie. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Bwana Yesu asifiwe. Si mapenzi ya Mungu uwe mgonjwa. Roho wa Bwana anasema naomba ufanikiwe katika mambo yote, tena uwe na afya, uwe mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ubiri kajasho kanatoka vizuri. Afya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekunywa chai mpaka mahamri yakaangalia hivi. Baraka si baraka hizo? Nani alisema ukila hoteli hushibi? Nani alisema? Nani alisema ati hotelini hushibi? Hushibi maana huna pesa za kutosha. Aliyesema kwamba chakula cha hotelini hakishibishi nani? Ni pesa zako ndio hazitoshi. Mimi kuingia hoteli nikaagiza chai nyingine, nikaagiza, maana ziko. Aliyesema ati chakula cha hotelini hakishibishi, hakishibishi maana huna pesa. Lakini kama unazo utaagiza tena mpaka ushibe, na ni hotelini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka ufanikiwe katika mambo yako yote, kama ni shambani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni mapenzi ya Mungu tujue siri za ufalme wa mbinguni ili tufanikiwe katika mambo yetu yote, tupone, tubarikiwe, tutajirike, tufanye kazi ya Mungu, mapepo yatoke, wagonjwa tufanikiwe katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Hatubiri injili ya watu wapone alafu wabaki maskini, hatutaki hiyo injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka watu wapone, wabarikiwe, wafanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wakipitia hapa kwa mchungaji, wangapi huwa wanapiga macho hapa shambani kwa mchungaji? Wangapi huwa wanapiga macho wakipita hapa shambani kwa mchungaji? Wangapi wameshawahi kupiga macho? Hiyo ishara unaiona ni ishara gani? Nasema ni ishara gani ile? Sasa hapa pote ambapo kuna fence na pajaza vile. Kama unaona nasari zimepangana hapo, pote patajaa namna ile. Patajaa. Juzi nileta jamaa mmoja kutoka Chanagande ambaye anauza tomato sana pale Kajificheni. Anauza tomato nyingi sana huyo tapo Chanagande. Akaja akaangalia akasema, mchungaji umeukata. Anasemaje? Mwambia sasa wewe unasema hapa, mimi hapa pote napajaza tomato. Wewe unasema tu hii sehemu. Hapa pote nafanya nini? Na hiyo tomato moja ile inatoka hapa ni hii ngumi. Hiyo moja shilingi 15. Saa hii sanduku ya tomato imesimama 9,500. Nikamuuliza akasema hapa pote pajaza tomato kwa siku moja hukosi sanduku tatu. Siku moja sanduku ngapi? 9,500 mara tatu shilingi ngapi? 29,500 kila siku. Zitakuwa ziko maziko. Zitakuwa ziko maziko. Nikubarikiwa huko sikubarikiwa. Nauliza nikufanikiwa huko sikufanikiwa. Lakini inatakikana uelewe siri. Utaombaje mpaka yule ambaye amezuia baraka zako asiachilie? Utaombaje mpaka yule aliyezuia mafanikio yako ayaachilie ufanikiwe akiangalia hivi? Bwana Yesu asifiwe. Naona mtu akibarikiwa na mchawi akiangalia, atameza kiwembe, maana utafanikiwa akikuangalia na macho yake. Aseme tena huyu ni Jackson huyu. Aulize maswali tena ni Jackson yule namjua huyu. Tena huyu ni Bahati Mramba yule namjua. Ni huyo. Lakini amegundua siri. Mwambie mwenzako nimegundua siri. Wacha wale waimbaji ambao wanaimba mpaka vumbi linatoka. Gundua siri, gundua siri. Umegundua nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna siri ya kwamba mambo ya ufalme wa mbinguni mpaka upigane vita, maana vitu vyote viko, lakini kuna mmoja ambaye amezuia, anasema hupati. Ni nani ambaye amezuia? Ni nani ambaye amezuia? Je, kama shetani ndiye amezuia, wewe unajua maarifa ya kupigana naye ili ndio uchukue? Nasema una maarifa ya kupigana naye ndio uchukue, maana yeye ndiye amezuia. Unavijua? Utamwanza na hedi ama utamwanza na ngumi? Nasema Lazima ufundishwe vita vya kiroho, maana yule aliyezuia mpaka upigane naye ndio uchukue. Maana tangu siku za Yohana Mbatizaji hadi leo ufalme wa mbinguni unatekwa kwa hivyo utamwanza na hedi ama na ngumi huyo aliyezuia baraka zako. Waefeso 6:12. Waefeso 6:12. Huyu aliyezuia uzima, huyu aliyezuia mafanikio, huyu aliyezuia pesa, huyu aliyezuia utajiri, utapigana naye vipi hata uchukue mwenyewe? Ndio swali. Aha.
Haya, tukasome. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Vita vyetu sisi, huyu ambaye amezuia mafanikio yako, huyu ambaye amefanya uachane na bwanako, huyu ambaye amefanya watoto hawaolewi, na wakiolewa wanaenda kuonja ndoa, aisha warudi tena hapo nyumbani. Hivyo sana kuzalia wajukuu hapo nyumbani. Nasema vina maana hivyo. Wajukuu wanazaliwa wapi? Nasema vina maana hivyo. Ulizaa uongezewe mzigo, ama ulikuwa upate mkwe naye mtu na mapeni yake uwe vizuri. Mkwe na nafasi zake. Wewe walienda kuonja ndoa wakarudi hapo, wanasalia hapo, wanakuongezea mzigo wewe babu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa anasema vita vyetu si vya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunapigana na watu ambao hawana miili ya kibinadamu, mwili wao hauna damu na nyama. Vita vyetu si vya damu na nyama. Wale watu ambao wamezuia baraka zako, wale watu wamezuia wewe kuolewa, wale watu wamefanya ukosane na bwanako, wale watu wamefanya usitajirike, ni watu lakini hawana mwili huu na damu, lakini ni watu ndio wamezuia. Kwa hivyo mpaka ufundishwe jinsi ya kupigana nao ili uchukue baraka zako, uchukue uzima wako, uchukue ndoa yako, uchukue mafanikio yako, upigane na hao watu ambao hawana damu na nyama. Nimekuuliza, waanza na ngumi ama wapiga hedi? Nauliza, huyu aliyezuia baraka zako umeambiwa hana mwili wala damu. So kama ni vita vya kiroho, utamwanza na ngumi au utamwanza na hedi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. So vita vyetu si vya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa jirani kulikuja mama anaitwa Amina, ameangushwa na stroke kule visimani mwa Mkota. Macho yameenda upande huu, mdomo umeenda upande huu, hawezi tembea, hawezi ongea, akaletwa hapa. Baada ya maombi, macho yamerudi vizuri, mdomo umerudi sawa, mikono inafanya kazi. Roho wa Bwana anambia muulize, ana maneno atakwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipomuuliza, naomba nikuulize, kwani wakati tunaomba umeona nini? Akasema, mchungaji, wakati ukiomba nilikuwa najiona niko kwenye pango, lakini kuna watu mara mbili wamevaa nguo nyeupe, wengine wako huku, wengine wako huku. Ni akina nani hao? Majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho ndio wamemzingira. Wewe unasema ni stroke, unamchukua unampeleka hospitali. Kwa hivyo ukimchukua kupeleka hospitali ni kwamba unataka wale watu wenye nguo nyeupe wakadungwe sindano ama? Bwana Yesu asifiwe. Nilipomuuliza anasema ulipokuwa unaomba hao watu walikuwa hao wengine wanasema tumwachilie, Hao wengine wanasema tusimwachilie. Lakini ulipokuwa unaomba, kumetoka mtu kutoka mbinguni, ana kidevu mpaka kiko huku chini, amekuja na bakora akawapiga wote hawa watu. Mimi nikatoka mle kwenye pango, na ndio hivi naona nimeamka, macho yamerudi, mdomo umerudi, anaongea na anatembea. Vita vya kiroho. Mwambie mwenzako, hivi ndio vita vya kiroho.
Hivi ndio vita vya kiroho.
Unapigana na watu wa nguo nyeupe na hawaonekani na macho haya. Maana alikuwa hapa na hapa, hapo kuna pango hapa, hapa kuna pango hapa, lakini baada ya maombi alisema alikuwa kwa wapi? Kwa pango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo vita vyetu si vya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu unapigana nao vipi ukachukua baraka zako? Unapigana nao vipi mtu akapata uzima? Hawa watu wa nguo nyeupe unapigana nao vipi ukaolewa, ama kama ni ndoa ikarudi kama ilivunjika, kama uliachwa na bwanako ama bwanako hakupendi maana anuka mavi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapiganaje vita kama hivi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo, kwa sababu hawa si watu ambao wana damu na nyama, kuna njia ya kupigana nao, ndio ukachukua vile vitu ambavyo wamevizuilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Silaha ya kwanza ambayo tumepewa katika Biblia iko katika Ufunuo 12:11. Inasema waliomshinda shetani walimshinda kwa damu ya mwana-kondoo na neno la ushuhuda wa midomoni mwetu, waliokataa maisha yao hadi kufa. Kwa hivyo tunamshinda shetani tukitumia nini? Damu ya Yesu. Hatupigi ngumi wala mateke, maana hana mwili wa kibinadamu. Waliomshinda shetani walimshinda kwa damu ya mwana-kondoo na neno la ushuhuda wa midomoni mwao, waliokataa maisha yao hadi kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Silaha nyingine ambayo Biblia inatupatia, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Eliya ametumiwa jeshi ili amalizwe, maana mvua haijanyesha miaka 3.5, na yeye ndiye aliyesema mvua haitanyesha. Ni yeye ndiye amesababisha shida ama si yeye? Kwa hivyo mfalme akatuma jeshi la watu 50 ili, Bwana Yesu asifiwe, ashikwe auawe, maana tunapata shida na yeye ndiye aliyesema mvua haitanyesha. Bwana Yesu asifiwe. Na alipofuatwa Eliya aliita moto kutoka mbinguni. Aliita moto kutoka wapi? Shida ya watu wengi ambao wameokoka, tunataja moto ambao hauna mwelekeo. Aidha utautaja Kiswahili, utautaja Kizungu, fire, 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 chomeka, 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 na hakuna kitu kinachomeka. Ni kweli ama si kweli? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunataja vitu tusivyovielewa, tunataja vitu ambavyo hatuvielewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataja vitu ambavyo hatuvielewi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu tunaomba moto, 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 fire, fire, chomeka. Tangu ulipowachoma walichomeka wangapi? Unaomba bila ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu moto ambao ulichoma majeshi, Bwana Yesu asifiwe sana, unavyotajwa mpaka ndio ukashuka na ukafanya hiyo kazi. Eliya alisema kama mimi ni mtumishi wa Bwana, kutoke moto kutoka mbinguni uwachome. Watu 50 wakafa, wakaja wengine 50 wakafa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Eliya hana huruma. Nasema Eliya hana huruma, eh? Sasa Kwa sababu alikuwa anamtumikia Mungu, hata kifo chenyewe hakuonja kifo. Eliya alikuja akachukuliwa akiwa hai, akaenda mbinguni bila kuonja kifo. Mimi nimeombea msichana kule Warabuni anaitwa Masi Kadenge Kajambo mwaka jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tajiri alikuwa anasema, Bwana Yesu asifiwe, atamwangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna moto ambao ukitajwa vile ambavyo inatakikana, huo moto ukishuka unafanya kazi ambayo haiwezi kupimika na macho haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nimesema kwa sababu Eliya aliita moto kutoka mbinguni ukashuka. Wewe kama unadai huu moto ukafanye kazi, lazima utaje vile ilivyo. Natangaza, natuma moto ulioshuka wakati wa Eliya ukachoma majeshi. Wewe unataja tu moto, moto, fire, fire, chome, fire gani? Huo ambao umepiga chai ya rangi asubuhi. Huo ambao umemchemshia kiporo. Huo moto unaoita ni huo uliochemshia kiporo. Bwana Yesu asifiwe. Unapotajwa huu moto, unapotajwa vizuri huu moto, unashuka na unafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unashuka na unafanya nini? Nikaenda nikaombea msichana mwingine kule Nguluweni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tulipoomba, alipofika nyumbani watu wanalia, wanasema wanachomeka moto. Wale wachawi walikuwa wanamroga. Ulikuwa huu moto una vile unavyotajwa. Si fire, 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 chomeka, chomeka. Utaweka mkono maliza hata na mguu, chomeka, chomeka, na hakuna kitu kitafanyika. Chomeka. Bwana Yesu asifiwe. Maana unaomba pasipo ufahamu. Kwa hivyo silaha ya kwanza ni damu ya Yesu. Silaha ya pili ni moto ulioshuka wakati wa Eliya ukachoma majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unautaja vile ilivyo, moto ulioshuka wakati wa Eliya ukachoma majeshi. Si moto, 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 chomekeni, chomekeni, fire, fire, fire. Wakristo ni kama ambaye tumerogwa, tunafikiria tuko kiroho, kumbe hakuna kitu kinafanyika. Maana unaomba pasipo ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatuma moto ulioshuka wakati wa Eliya ukachoma majeshi. Hivi ni vita vya kiroho, unapigana na watu ambao hawana mwili na damu, lakini ni watu, na ndio wamezuia baraka zako, hao ndio wamezuia ndoa yako, hao ndio wamezuia afya yako, hao ndio wamezuia mafanikio yako. Hata ukilima hupati chochote, ni hao. Bwana Yesu asifiwe. Walikuja kuchukua mchanga wakapeleka kwa hizo madhabahu zao. Leo ni mwisho. Kama mimi ni mtumishi wa Mungu, hizo madhabahu zote ambazo zimehusika kufunga leo zinaangamia. Natuma moto wa mbinguni ulioshuka wakati wa Eliya ukachoma majeshi, na utuma huo moto kwa kila madhabahu ambayo imezuilia mafanikio yako. Hiyo madhabahu naichoma na itafanya kazi tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Moto wa mbinguni ulioshuka wakati wa Eliya ukachoma majeshi. Silaha ingine, Bwana Yesu asifiwe sana. Nakupatia silaha, vita vya kiroho ndio nimekwambia. Hawa watu hawana damu na nyama, utaanza kuwapiga hedi ama ngumi. Sasa hawa hawapigwi hedi, hawapigwi ngumi. Hawa hutachukua bunduki basi, na waachilia risasi, na wapiga na risasi, na wamaliza, na wamaliza hizo risasi, hizo risasi, na waua. Risasi inaua ama haiui? Inaua pepo. Hizi silaha ambazo zinatajwa hapa ni silaha ambazo zina msukumo wa neno la Mungu, ni silaha ambazo zinapatikana kwenye neno la Mungu. Usione bunduki inaua watu ukaona itaua hata pepo. Mwingine anasema naachilia guruneti, naachilia guruneti, nawamaliza. Iliandikwa wapi guruneti?
Iliandikwa wapi guruneti? Bwana Yesu asifiwe. Silaha nyingine ambayo tunaitumia kupiga hawa watu ambao hawana damu na nyama, lakini wamezuia mafanikio yako, wamezuia usifanikiwe. Silaha nyingine ni panga za moto zilizolinda mti wa uzima katika bustani ya Eden. Rudia hiyo. Panga za moto zilizolinda mti wa uzima katika bustani ya Eden. Baada ya Adam na Hawa wamemkosea Mungu, walifukuzwa katika Edeni. Walifukuzwa katika na Edeni kulikuwa na kila kitu. Kuna mtu hapa anaishi katika nje ya Edeni. Natangaza wewe ambaye unaishi maisha ya nje ya Edeni na kuregesha katika Edeni yako. Mahali kuna chakula tele, mahali kuna baraka tele. Wewe ambaye umefukuzwa Edeni, na kuregesha kwa Edeni yako ya baraka. Hakuna kuishi nje ya baraka. Hakuna kuishi nje ya baraka. Adamu na Hawa walikuwa wamefukuzwa katika bustani ya Eden. Na Edeni kulikuwa na chakula tele, kila kitu kilikuwa pale. Wakifukuzwa walikuwa wanateseka, hawateseki? Walikuwa wanateseka, hawateseki? Wewe hivyo ulivyo, uko Edeni ama uko nje ulifukuzwa? Nasema hivyo ulivyo, uko Edeni ama ulifukuzwa? Nasema pale Edeni kuna kila kitu. Hao maisha ulionayo wewe, uko Edeni ama uko nje ya Edeni? Sasa uachwe huko ama uregeshwe? Nasema uregeshwe Edeni ama ubaki huko nje ya Edeni? Adam na Hawa walifukuzwa pale Edeni, wakaambiwa kwa sababu mmekataa kusikia sauti yangu, hamtakaa tena hapa. Hamtafanya nini? Hamtakaa tena hapa Edeni. Edeni walikuwa wana kila kitu wanachotaka, baraka, uzima, kila kitu wanachotaka kiko Edeni. Wakafukuzwa. Wakafanya nini? Na kwa sababu Mungu alikuwa amewafukuza na hangetaka warudi, hangetaka, akaeka makerubi, malaika walio na panga ambazo zinakata kote kote kote, zikawa zinazunguka hiyo shamba, wasirudi tena, kwa sababu kulikuwa na mti kwenye hiyo shamba ambao wakila matunda yake hawatakufa. Sasa itakuwa ni mijitu isiyosikia na imekula ule mti ambao hawafi, kwa hivyo haisikii na haifi, haisikii na sasa kuwazuia wasile huo mti, wawekewe panga za moto, wasiweze kufikia ule mti, wasiweze kufanya nini? Umezuiliwa, hujazuiliwa? Nasema umezuiliwa, hujazuiliwa? Huwezi kuingia katika Edeni yako. Bwana asifiwe. Na nena na mtu ambaye shetani amemzuilia kufika kwa baraka zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Umezuiliwa kufikia baraka zako. Hapa ni Mungu mwenyewe ndiye amezuia Adam na Hawa wasiingie Edeni, lakini wewe hujazuiliwa na Mungu, ni shetani amekuzuilia usiingie kwa baraka zako. Na kutangazia kwa jina la Yesu, hizo pingamizi zote ambazo zinakuzuia kuingia Edeni yako ya mafanikio naziondoa na kuingiza Edeni yako ya baraka na mafanikio. Nasema na kuingiza kwa lazima lazima. Nimesema kama mgonjwa amefika mahali hali chakula, anafanywaje? Analazimishwa. Hata wewe nitakulazimisha kukutia baraka hivyo hivyo, hutaki tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo zile panga za moto ni silaha ambayo Mungu anaitumia ili Adamu na Hawa wasiingie tena katika bustani ya Eden. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni silaha ama si silaha hii? Kwa hiyo kwa kuwa ni silaha ambayo ni ya Mungu, ndio maana tunaitumia. Hatutumii bunduki wala guruneti. Ni silaha inatumiwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huwa tunaachilia hizo panga za moto zikatazo kote kote, zilizolinda mti wa uzima katika bustani ya Eden. Tunazituma na spidi ya umeme. Umeme ukiwaka hapa, umefika wapi? Hiyo haraka ni ya haraka ama si haraka hii? Haraka ya umeme ni kwamba ikiwaka hapa imefika huko mbali. Kwa Kwa hivyo hizo panga za moto, maombi ya ufahamu ni kwamba tunazituma na spidi ya umeme kinyume cha wale wote ambao wamezuia baraka zako na mafanikio. Tunawakatakata na kuwamaliza. Tunachukua baraka zetu, tunachukua baraka zetu, uzima wetu, afya yetu, maana tumewaangamiza na panga za moto zikatazo kote kote. Ni vita, si vita hivi? Nauliza, ni vita, si vita hivi? Anapigwa mahedi, nasema anapigwa mahedi, anapigwa ngumi, anapigwa na nini? Anapigwa na nini huyu ambaye hana mwili na damu? Nasema anapigwaje huyu ambaye hana mwili na damu? Ndio akashindwa, wewe ukachukua vitu vyako, maana hilo ndio limekalia vitu vyako. Nasema baraka hupati ng'oo, kama ni uzima hupati ng'oo, kama ni kuolewa hutaolewa. Na kutangazia huyo ambaye amekalia baraka zako, ambaye amekalia ndoa usiolewe, ambaye amekalia utajiri, na achilia panga za moto kinyume chake, na zituma na spidi ya umeme na kukatakata na kumaliza. Achilia baraka zetu na mafanikio kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako, haya mambo yameisha. Mwambie mwenzako, haya mambo yameisha. Wamemalizwa hawa ambao wanakuzuia. Wao wanataka waone na macho, wanatoka na damu. Hawana mwili na damu hao. Wamekatakata na panga kweli, wanataka waone wakivuja damu eh. Kwa maana wamekatakata na panga eh. Hawana mwili wa damu na nyama. Kama ulikuwa unangojea damu, wale zinatoka, maana wametumiwa panga. Bwana Yesu asifiwe. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanauawa kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Hii nataka ibada siku nzima, haya mafundisho kule Warabuni, kanisa letu la mtandao, kuna mtu ambaye amejaza vitabu vile vikubwa kama hivi vya peji 96, karibu peji 100, amevijaza vitatu haya mafundisho haya, hivi vitabu. Anaitwa Stella. Hivi ana kitabu ambacho kina peji 200 amekianza cha 4. Haya mafundisho haya yataisha leo haya. Nauliza, yataisha leo? Vitabu vikubwa kama hivi vitatu vimejaa, na kile cha ambacho amekishika sasa hivi ni cha peji 200. Haya mafundisho haya tufundishwe ama nasema tufundishwe ama muulize mwenzako, unajua kupigana naye wewe huyo adui uchukue vitu vyako? Utamwanza na wapi? Utampiga hedi kwanza ama utamwanza na ngumi? Vita vyetu si vya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuanzia sasa nikupatia silaha. Sitaki niendelee sana, wakati wetu umeisha. Lakini Jumapili ijayo tutaendelea. Haya mafundisho yataendelea hata kama ni mwezi mzima. Lazima ufahamu kupigana vita vya kiroho. Hata kama ni mwezi mzima tutafundishana mpaka ujue kupigana vita vya kiroho, uchukue uzima wako, uchukue baraka zako, uchukue kibali,